Kuwa na amani. Yupo rafiki mwema ajuaye shida zako, mruhusu aingie ndani, utakuwa na amani. Yupo rafiki mwema ajuaye shida zako, mruhusu aingie ndani, utakuwa na amani.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tumruhusu Mungu aingie wapi? Ndani yetu. Tunapoenda kuanza somo letu tukiwa tuna dakika chache za kuweza kujifunza, tumruhusu Roho wa Mungu aingie ndani yetu, aweze kutafsiri lile somo na aweze kutusaidia kuliweka katika matumizi maishani. Ni mwendelezo wa kipindi chetu cha afya. Nimefurahi sana kumuona mama yangu tena leo, Mama Hilda, nipungie mkono. Nimefurahi sana, karibu sana. Mnasemaje kwa ajili ya mama? Ni mgeni wetu, tumeanza naye jana, lakini amebarikiwa na tunaendelea kubarikiwa kumuona. Tumejifunza haya masomo ya afya tukiwa tumekubaliana kwamba kinga ni bora kuliko nini? Kinga ni bora kuliko? Ni rahisi kutumia calcium kuimarisha mifupa yako kuliko kwenda kununua supplement kutibu mifupa ambayo tayari ina shida. Utatumia hela nyingi sana. Hello? Yes. Ni rahisi sana kutumia mboga za majani kupata madini, madini chuma kutengeneza damu yako kuliko kwenda kutafuta watu wa kuchangie damu. Ni gharama. Kwa hiyo ukiangalia katika mtindo mzima wa maisha, kinga ni bora kuliko tiba, na uchaguzi unabaki kwetu. Tunapewa maarifa, lakini ni sisi wa kuweza kuchagua nini tushikilie au nini tusimamie. Ila ninawaomba tuweze kuwekeza kwenye kinga kuliko kuja kuwekeza kwenye tiba ambayo ni gharama kubwa. Jana tulianza kujifunza madini sehemu A. Tukaona madini kuna ya calcium ambayo ni chokaa, na tukaweza kujifunza umuhimu wake na wapi yanapatikana. Na tukaona jinsi gani calcium inakuwa msaada mkubwa sana kwenye meno na mifupa. Na tukapeana uzoefu wale wote tuliojifungua, meno yetu yanavyokuwa yanaharibika, tunakuwa tunahitaji kiwango kikubwa sana cha calcium kwetu sisi, kwa watoto na hata muda tunaonyonyesha. Lakini watoto pia wanavyokuwa kwa ajili ya uimarishwa wa mifupa yao wanahitaji sana calcium. Lakini tukajigundua hata kundi la wazee, hata wagonjwa, afu mwishoni tukajiona wote tunahitaji nini? Calcium. Kwa sababu wote tuna mifupa. Tunasema mgongo wangu, mgongo siku hizi haufanyi kazi. Sijui mgongo una shida, mguu unahitaji calcium. Meno sijui yamefanyeje, calcium. Kwa hiyo bado madini haya ya chokaa yana umuhimu mkubwa sana katika mwili wetu, na ukosefu wake inapelekea pia kupata changamoto katika hayo maeneo kama mifupa pamoja na meno. Tukapitia pia kidogo hapo kwenye madini chuma, na tukaona jinsi gani ambavyo inatumika kuongeza damu na umuhimu wa mboga mboga, maini, nyama nyekundu zinavyokuwa msaada mkubwa sana kutupatia madini chuma ambayo ni madini muhimu sana yanayohitajika katika mwili wetu. Sasa madini haya chuma mara nyingi sana ukikosa damu haitengenezwi vizuri, na kama damu haitengenezwi vizuri Sisi ukanda wetu ambao na malaria, angalau Zanzibar kidogo malaria wao wameweza kuicontrol. Nafikiri takwimu za Zanzibar sasa hivi waziri alikuwa anasema wamefanya tafiti kuangalia kwa nini kidogo kumeanza kuwa na malaria, kugundua kwamba ni wafanyabiashara ambao wanakuja bara kununua bidhaa, wakirudi kule wanakuwa wamebeba kutoka bara, au wageni wanaotoka huku kwenda kule. Kwa wakienda hospitalini wanapimwa, lakini wenzetu wameweza kuwa vizuri sana kwenye malaria. Sasa unapopata magonjwa ya aina hii ya malaria au ya minyoo ambayo yanapelekea upungufu wa damu na wewe haujawekeza kwenye madini chuma, maana yake ni rahisi sana damu yako kupungua kwa kiasi kikubwa sana kuliko mtu yule ambaye anahakikisha anakula madini, anapata madini chuma katika mlo wake. Hata anapopata hayo magonjwa basi damu yake inakuwa haitikiswi kwa kasi. Leo tutazungumza madini yaliyobaki na tutaanza pia vitamini. Madini yaliyobaki kuna iodine. Wangapi washaka na mgonjwa ambaye mwenye goita? Shaka nawe. Wanaambiwa na upungufu wa madini gani? Joto, si ndivyo? Madini joto ndio hiyo inaitwa iodine, sawa eh? Na madini haya yanahitajika sana katika ukuaji wa tezi inaitwa thyroid. Na hii thyroid ndio unakuta mtu akikosekanika anaanza kuvimba. Thyroid iko maeneo hapa ya kwenye shingo. Kwa hiyo inapoanza kukosa madini haya ya joto, ndio mtu anaanza kupata goita. Na madini haya yanapatikana kwenye chumvi. Tunakula chumvi jamani. Kwa hiyo madini haya yanapatikana kwenye chumvi. Kwa usiache kula chumvi kabisa. Ila ulaji wa chumvi uliopitiliza pia ni shida. Tumeelewana eh? Tusiache kula chumvi, ila ulaji wa chumvi uliopitiliza ni nini? Ni shida. Kama makundi mengine tuliyoyaona kwamba kupitiliza kwake ni shida, ndivyo hivyo hivyo madini haya pia, au chumvi ukiizidisha inaleta shida. Na chumvi ukiangalia inavunwa. Kuna maeneo ambayo chumvi inapatikana. Maeneo yale ukipanda pia ukipanda mboga mboga za majani ukanda huo wa chumvi. Mimi nafikiri hata hii njia hapa walikuwa wanavuna chumvi Kunduchi. Basi pale kama mtu ana kabustani kake, ule mmea pia unavoula unakuwa na hayo madini joto, inakuwa na hiyo iodine. Kwa hiyo unakuwa umepata kwenye chumvi na bado umepata kwenye hiyo mimea, kwa sababu inakuwa inachukua ardhini. Ili mmea uweze kuishi, unachukua nutrition kutoka ardhini ili wenyewe uishi, ukue, wewe ufurahie, uvune na kwa hiyo hizi ni sehemu ambazo tunaweza tukapata madini haya. Lakini vyakula kutoka baharini, kwa sababu hiyo Kunduchi tunasema kuna nini kwani pale? Bahari. Si ndivyo? Kuna bahari. Kwa hiyo vyakula vya kutoka baharini, samaki, ukiangalia kuna wale dagaa walikuwa wanaitwa dagaa wa Zanzibar, watu wanawatafuna hivi hivi. Wanatuchumvi chumvi. Ukiangalia hao viumbe wanaotoka baharini pia wana haya madini joto. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza, tutajishangaa kwamba ni wachache sana wanapata hiyo shida, lakini wengi hatupati kwa sababu mwili wetu unapata hayo madini. Usipoyapata kwenye chumvi unaonunua, utapata kwenye dagaa unazokula, samaki, lakini hata mboga mboga ambazo zinalimwa maeneo hayo. Lakini hapo hapo kuna kwenye chumvi kuna aina kama mbili hivi za chumvi. Kuna sodium, ambayo sodium sasa yenyewe ni mwilini mwako. Yaani mwili wako unajitengenezea sodium. Kwa hiyo mara nyingi hii inakuwepo ndani katika maji ya mwili. Yaani sisi tunapokunywa maji, mwili wetu pia unakuwa na mfumo wa maji. Kama ulivyokuwa na mfumo wa damu, pia una mfumo wa maji. Na kuna muda mtu anaambiwa electrolyte hazija balance. Tulishakutana niko kitu hospitali. Ni sodium hizo, ni potassium hizo, ambayo electrolyte hazija balance. Sodium zako ziko chini sana, sodium zako ziko juu sana, potassium zako ziko chini sana. Ni kwa sababu ni muhimu sana sodium katika chembechembe za uhai wa mwili. Na hivi ni vitu vidogo vidogo ambavyo madaktari tunakuwaga kidogo sensitive tunapokuwa mgonjwa hatumuelewi. Na zisipoanza kubalance, hata mfumo wetu wa umeme mwilini unaanza kuwa tofauti. Mifumo yetu hata ya maji na kila kitu pia nayo inakuwa tofauti. Kwa hiyo hii sodium inajitengeneza ndani ya mwili, Na jinsi ambavyo tunavyokuwa tunakula chumvi ikizidi inaenda kudisturb ile kiwango chako cha sodium na hivyo kuleta madhara. Sodium inaendana sambamba na potassium. Hii potassium yenyewe inaweka uwiano wa hizi chumvi. Kwa potassium ni kama na balance. Kwa hiyo kwenye misuli, wangapi unakuta msuli kuna muda unakaza sana. Tumeshapitia hizo hali, eh? Msuli unakaza. Inasaidia sana potassium kusababisha msuli wako uweze kujifinya uwe vizuri. Kwa hiyo unapokuwa unapata upungufu utasikia mtu ana hypokalemia, hyperkalemia. Inaenda kusababisha hizi chumvi nyingine mwilini kama sodium pia nazo zisiwe nzuri. Lakini chembe chembe zote za mwilini zinasababisha, kwa anayesawazisha mwilini katika mifumo yetu ni potassium. Kwa hiyo chembe chembe zote zenye uhai mwilini, kwenye moyo, kwenye misuli, potassium ana mchango mkubwa sana. Kwa hiyo naye ni muhimu. Na anapatikana wapi? Maji ya nazi. Wale tunaopenda kunywa madafu. Unapokunywa madafu jiambie napata ka potassium kangu hapo kanaingia mwilini. Sawa? Ndizi. Ndio maana wale wenye potassium za juu wanaambiwa hospitali waache ndizi, kwa sababu ndizi pia inachangia sana upataji wa potassium. Maziwa, mayai, samaki na nyanya. Hello? Nyanya jamani. Kwa hiyo tunavyokula kachumbari pale, kale kanyanya mule ndani pia unapata na potassium. Unapokula mayai unapata protein humo ndani na potassium pia unaipata. Unapokunywa maziwa unapata protein, unapata calcium, tuliona, unapata na ka potassium kako. Kwa hiyo kuna baadhi ya vyakula kama tulivyosema awali ina makundi zaidi ya moja. Hayo ndiyo ya kuweza kuprioritize zaidi. Na madini ya mwisho yanaitwa fluorine. Hii fluorine ndio inazuia meno kwa watoto yasitoboke. Unakuta kuna wale ndugu zangu, kuna maji yanakosa aina hii ya fluorine, eh? Unakuta kidogo meno na rangi yanabadilika, si ndivyo? Ehe. Hasa kule maeneo ya Arusha kuna sehemu unakuta maji kidogo yamekosa haya madini muhimu. Kwa hiyo hii ni kazi yake kubwa sana, lakini huu ukanda wa huko ambao tunaishi Dar es Salaam, Pwani hapo na sehemu nyingi sana, maji tunayokunywa tayari yana hayo madini. Kwa hiyo ni muhimu sana unywaji hata wa maji, kwa sababu pia inatusaidia kuweza kupata haya madini. Na ukitaka ukiangalia chupa yako ya maji unaonunua, sijatembea na chupa hapa. Kesho lakini tutatembea nayo. Tutembea na chupa tutajifunza pale kuna pH, ukiangalia pale ingredient kuna sodium, potassium, utaziona imeandikwa sodium ni Na, potassium ni K, kuna fluorine hapo utaona hapo. Mama yetu mwaka hapo si unaziona eh? Yes, na kuna pH, mama pale nyuma anaziona. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba hata maji ambayo tunaokunywa, kwa sababu maji yanatoka katika chemchem na yanatoka ardhini, pia yanakuwa yamebeba hivyo vitu muhimu. Kwa hiyo hayo ni madini, na tumemuita madini ni master operation. Yeye ndio head of operation wa mwili wetu. Anahakikisha vyote makundi yote ambayo tumeyatumia, yeye anaweza kuyasawazisha yaweze kufanya kazi vizuri. Na ukosefu wa madini hata moja
Baba yule ameshindwa kuhudumia familia, tazama inahangaika. Mungu ape amani tena. Kila siku vilio kwa familia zetu. Ombi letu Bwana,
Ziponye familia zetu. Ombi letu Bwana, ziponye familia zetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha tena wote pamoja na wale ambao mnatazama online katika masomo yetu ya mfululizo ya kaya na familia pamoja na vipindi vya afya vinavyoanza. Lakini siku ya leo ni siku ya Jumatano na ni siku ya maombi. Kwa hiyo natoa mwongozo kwa sasa kwa ambaye una afya popote ulipo, unaweza ukapiga magoti, wote tupige magoti kumshukuru Mungu katika siku ya leo ya maombi kwa ajili ya kaya na familia juma hili ambalo limeendelea kuwa baraka kwetu. Lakini kama kuna maombi ambayo umeendelea kumwomba Mungu katika siku ya leo, basi amini ametenda na wewe mshukuru na kuamini. Niwakaribishe, kama una matatizo yote ya afya unaweza ukapiga magoti, lakini kama una matatizo ya afya simama, lakini kama unaweza kabisa unaweza tu ukakaa. Tunakaribisha katika maombi ya mtu mmoja mmoja, na baadaye nitafunga tumkaribishe mtumishi kwa ajili ya neno. Karibuni kwa ajili ya maombi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, tunasema tena asante katika Jumatano hii ya leo. Ni Jumatano ya maombi, lakini ukiwa umetubariki tuko ndani ya juma la kaya na familia. Bwana, tunakurudishia sifa na shukrani kwa ratiba zako ambazo unatuwekea wanadamu kutulisha na kutufundisha na kutuongoza katika masomo mbalimbali na aina mbalimbali. Tunasema asante kwa mafululizo ya masomo ya afya. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Dr. Agnes kwa mafunuo na katika utumishi ambao umempatia Bwana. Ni ombi letu Bwana, masomo haya ambayo wewe uliyajua kwamba utatupatia katika kipindi hiki yasinike ndani ya mioyo yetu na akili zetu, kumbukumbu zetu zikaweze kuelewa na kukumbuka na kutusaidia kupitia Roho yako Mtakatifu kuweza kuyaishi. Maana familia zetu pasipo Bwana afya, utumishi pasipo afya haiwezekani. Baba, tusaidie. Lakini Bwana tunakushukuru hata katika namna pekee kwa ajili ya Mwalimu Deborah Urio. Asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kumtumia. Endelea kumbariki Bwana katika mafunuo na utumishi ambao umemwita Bwana. Lakini tunaendelea kuikumbuka familia yake ambayo Bwana ameiacha. Endelea kuizingira kwa ukuta wako wa moto na ulinzi wako na kuineemesha tena. Yeye akiwa katika utumishi akuifanya kazi zako Baba, kumbuka yaliyo ya kwake Bwana, ukamtendee na kumtegemeza Bwana. Lakini Baba, tumehudhuria hapa, tunalo kila sababu ya kukushukuru katika mzunguko tena mwaka mzima umetuleta tena katika kuweza kutubariki kwa mafunuo na mafundisho haya ya familia zetu Bwana. Tunasema asante, tunasema shukran kwa sababu ya upendo wako tena. Tunaendelea kuzikumbuka familia Bwana, ikiwemo familia mtumishi wako Hemedi ambao Baba wamepoteza mpendwa wao.
Mungu unayefariji, Jehova Shalom ni wewe. Ninakuomba uonekanikie, wapatie Bwana faraja pekee na kuvuka kihisia katika ushindi katika kipindi hiki Bwana. Lakini tunaendelea kukumbuka kama watumishi wako walivyoimba. Baba, tunaita familia ambazo zinapitia changamoto zote. Baba Mungu wa mbinguni, damu yako Yesu ilimwagika msalabani ikaleta ukombozi. E Bwana, tunaikiri tena kwa ajili ya familia zetu. Ziponye e Bwana, na zaidi ya yote uzibariki. Tunaendelea kuwakumbuka watu wengine ambao wanaendelea kutufuatilia masomo yetu kupitia online. Baba, pamoja nasi tunaungana nao e Bwana, tukabarikiwe kwa utukufu na kwa jina lako. Bwana, watumishi wako na watoto wako wameendelea kupaza maombi. Jibu maombi yetu e Bwana kwa utukufu lakini wa jina lako Bwana. Mwisho wa siku tunachokuomba e Bwana, sisi pamoja na familia zetu tukaweza kurithi uzima milele. Mtumie tena mtumishi wako katika masaa haya tena kwa utukufu na kwa jina lako. Mwisho wa siku tulisifu na kulitukuza jina lako, ya kuwa tena ilikuwa vyema kuja tena uweponi mwako kwa ajili ya kusikia. Naomba yote na kushukuru Baba yetu katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Kwa majina naitwa Onkonye Magige, nilikuwa mwenyekiti wenu na naendelea kuwa mwenyekiti wenu wa leo, na mwalimu wetu Deborah Urio, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya tangu jana. Nani anakumbuka jana tulijifunza nini? Jana umeondoka na nini? Eh? Usinong'one, nyoosha mkono wewe. Wewe mbele ya mwalimu unanong'ona nong'ona kweli. Nyosha mkono. Jana umeondoka na nini? Eh? Uliacha pale kwenye mlango. Hata mlipoenda nyumbani jana hakukuwa na madhabahu. Tengenezeni madhabahu nyumbani ili muunganishwe na Mungu. Familia yako iunganishwe na Mungu. Familia yako yenyewe uiunganishe kupitia madhabahu. Tunaunganishwa kupitia madhabahu. Familia ambayo inakaa pamoja, inasali pamoja, wanaunganishwa na Mungu wao. Leo tuna somo zuri. Nilipolisoma hili somo, hata mimi lilinifanya nijisikie vibaya. Lakini basi waandaaji wa masomo haya wamependa leo tujifunze hiki kitu. Kukabiliana na msiba. Kujifunza namna ya kuhuzunika wakati kifo kinapoharibu maisha yako. Kukabiliana na msiba. Kujifunza namna ya kuhuzunika wakati kifo kinapoharibu maisha yako. Mwandishi wa somo hili la leo ni Frank Hasso. Ametoa kisa kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Love is a Journey of Grief, Grace and Gratitude. Anasema ametoa kisa hiki kutoka kwenye hicho kitabu kinachomhusu mwenyewe. Anasema alikuwa na familia nzuri yenye furaha ya watoto watatu wa kiume. Wamezoeshana upendo, wakicheka pamoja, maisha ni mazuri. Miaka 40, mke wake alipotimiza miaka 43 tu akagundulika kwamba ana kansa ya titi. Na mwaka mmoja baadaye akalala usingizi wa mauti. Hapo ndipo maisha yake yalipoharibika. Vicheko alivyozoea, furaha aliyozoea, anasema nyumba yao ilikuwa ni mbingu ndogo kwa vicheko. Mungu akitajwa, akishangiliwa, akitukuzwa. Sasa haiwezekani tena. Aliona maisha kwake yamekuwa makatili na hajui afanye nini. Alianza kujitenga. Kumbuka huyu mtu ni mchungaji mwenye PhD na alikuwa ni mkuu wa shule ya seminari, na hivyo hakuwa na shida ya maisha.
Lakini sasa baada ya mke wake kwamba hayupo, anasema ile furaha yangu ilipotea kabisa. Siwezi kwenda tena kwenye jumuiya, siwezi, hawezi kufanya kitu chochote. Kila anavyojitahidi kwamba aondoke kichwani, hawezi, alishindwa kumuondoa kwenye kichwa. Na akawaza kwamba ilikuwa ni udhaifu au ni nini, lakini akagundua kwamba kadri ya mtu unayempenda sana anapokosekana ndivyo unavyomuwaza sana. Na mimi ikanipa mawazo. Hivi wale wenzetu hasa nyie wanaume, kuna wanaume mwaka haufiki anaoa tena. Ndio kusema huwa umpendi mkeo au ni kutafuta faraja? Eti unajua hata mimi huwa najiulizaga hivi inakuwa kuwaje? Kwa mfano miezi mitatu minne mtu tayari ashapata mchumba mwingine anaoa. Hiyo iko sana kwa wanaume, lakini wanawake huwa inakuwa vigumu. Wanawake hata akiachwa na watoto wadogo mpaka watoto wanakuwa, yuko mwenyewe. Lakini kumbe inawezekana kwa sababu mwanaume hawezi, anafikiri kwa kufanya hivyo faraja ndio anapata, kumbe mara nyingine ndio anaangukia mahali pasipo penyewe, anaumia zaidi. Usisahau kwamba ni neno la Mungu limeruhusu ukifiwa uko huru kuoa na kuolewa tena, ila tu unaoa nani, unaolewa na nani, ili usijute tena. Mwandishi anasema hivi, hofu ya kifo chako mwenyewe sio kubwa sana. Ila vifo vya wale unaowapenda hivyo ndivyo vinaumiza. Ni ukweli. Kwani wewe ukifa hapo sasa hivi unasikia uchungu gani? Hamna, si ndio? Lakini kifo cha yule unayempenda, wiki tatu nimeteseka na vifo vya watu wangu wa karibu ambao wamefiwa. Kuna mama ambaye ni miezi 5 na amefiwa na kijana wake, kijana wa maana, kijana mwenye nguvu, tegemeo. Alafu eti miezi 5 na tu hivi na baba wa familia amelala. Ukimfikiria yule mama amepoteza mume, mtoto amepoteza mume, vichungu mno, hata cha kumwambia unakosa. Ndicho mwandishi wetu wa somo la leo anachojaribu kutuambia. Unapokabiliana na msiba unakuwaje? Kifo kinaumiza wengi, kimewafanya wameenda mbali au wameharibu maisha yao wenyewe na wale wanaowazunguka. Kifo kinapokaribia nyumbani, tunapaswa kufanya nini? Upo ushirika fulani katika msiba ambao tunavutwa nao tunapoupitia, msiba wa mtu wa karibu sana. Kati ya mambo mengi ambayo yanaweza kujadiliwa na ambayo mwandishi anasema ameshiriki katika kitabu chake hicho, ametaja vipengele viwili. Anasema huzuni ni sawasawa na kupoteza vitu vingi, wala sio tu ukosefu wa upendo peke yake. Anasema kwa kweli huzuni inakuwepo kwa sababu tunapenda. Kuna vitu ukivipoteza unaumia zaidi, hata kama kitu cha thamani kingine unaweza usiumie ukikipoteza kama haukuwa unakipenda sana. Kuna vitu vikipotea unaumia sana, na uchungu wake hakuna namna ambavyo unaweza kurudisha. Lakini je, neno la Mungu limekaa kimya? Hapana. Siku moja wapendwa wetu waliolala usingizi wa mauti tutawaona tena. Kifo kimefanya watu waende mbali na Mungu bila kujua na kumtukuza shetani. Katika bustani ya Eden, Mungu alimwambia Adam, tunda la katikati ukila hakika utakufa. Shetani anapokuja kuongea na Hawa anaanza hakika, hakika hamtakufa. Na ameendeleza ule uongo mpaka leo. Dunia yote, hata miongoni mwa Wakristo, watu wanaosema Bwana asifiwe, watu waliookoka, bado kifo kinawasumbua. Hawajui maana ya kifo, na wao wanatamka muweke pema peponi. Huko pema peponi ndio wapi? Si watu nasema hivyo? Na hata sisi wenyewe tukifiwa tunasemaje?
Mimi nilikupenda, lakini Mungu umempenda zaidi. Aliyekwambia Mungu anapenda watu, Mungu akipenda watu ndio wafe ni nani? Na imeandikwa kitabu gani? Wiki zilizopita nilikuwa naongea na wanafunzi wangu, tukagusia hili jambo na nikawauliza hivi, eti kiama ni kitu gani? Hebu nikasema tuanze na Waislamu, kiama ni kitu gani? Wanakijua vizuri sana. Ehe, na ninyi wengine wa Bwana asifiwe, kiama ni nini? Wale wa kwangu walikuwa hawajui, ila Waislamu walijua vizuri sana kiama ni nini. Kama mtu akifa leo anaenda pema peponi, kiama ya kazi gani sasa? Eti umeshajiuliza kiama ni ya nini? Kwa sababu kiama Yesu atarudi, alafu waliokufa katika yeye watafanya nini? Na Biblia inasema walio hai kufumba na kufumbua watabadilishwa. Na kuna msemo watu wameuchukua, na si wa Kikristo, lakini huwa unausema wewe bila kujua. Kila nafsi itaonja mauti. Umesoma kwenye Biblia gani? Hakuna fungu kama hilo kwa Wakristo. Kila nafsi itaonja mauti. La, ni uongo, sio biblical. Kwa sababu Biblia inasema Yesu atakaporudi si kwamba watu wote watakuwa wamekufa, wengine watakuwa hai. Kufumba na kufumbua watakuwa hawajafa. Sasa ukisema kila nafsi imeonja mauti, Enoko ameonja? Elia ameonja? Hayo maneno mnayatoa wapi? Unajua kuna vitu tumezoea kuvisema na ni kinyume na neno la Mungu. Ufunuo 21 na fungu la 4 anasema, siku moja machozi yako yatafutwa. Ni kweli umepoteza mpendwa, inauma sana. Ninajaribu baada ya huyu rafiki yangu kufiwa namna hiyo, nikajaribu kuimagine kwamba unamkosa mwenzi wako wa karibu hivyo, inatisha eh? Lakini basi siku moja anasema Bwana tafuta machozi katika macho yetu. Vilio, maombolezo hayatakuwapo tena, wala maumivu. Mimi nikisoma neno wala maumivu, mimi niliyopitia maumivu mengi ya mwili ninaelewa kuliko mtu yeyote. Kama ni kuonja maumivu ya mwili, nimeonja sana maumivu. Kwa hiyo mimi nikisikia mbinguni hakuna maumivu, nakumbuka operation yangu ya 4 na ya 5, nilikuwa namwambia shetani, endelea kuniumiza, najua mbinguni sitaumia tena. Siku moja hayo maumivu hayatakuwapo tena. Maumivu sijui ya mgongo, sijui ya nini, usijali, hayatakuwapo tena siku moja. Lakini basi neno la Mungu kwa wewe mama uliyepoteza mpendwa wako, wewe baba uliyepoteza mpendwa wako, siku moja tutakutana na wapendwa wetu ikiwa walilala katika Bwana. Na neno la Mungu linasema wazi, utasoma Yohana 5:28. Neno la Mungu liko wazi mno, msistajabie maneno hayo, maana saa yaja walioko makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliotenda mema kwa uzima wa milele. Ipo Biblia imeandika wazi. Wathesalonike anaeleza wazi. Na kuna wimbo wa Katoliki wanauimba mzuri sana, msihuzunike kama wasio na matumaini, maana tuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, na hao waliolala katika yeye Bwana atawaleta pamoja naye. Na Waislamu Korani nawaambia wazi, enyi Waislamu msitilie shaka, msimtilie shaka Isa bin Mariam, yeye ndiye ishara ya kiyama. Alafu kuna mtu anampiga teke Yesu, haelewi. Soma mwenyewe vitu uelewe, soma Biblia, soma Korani yako, soma, wachana na kuambiwa na mtu. Soma Isa bin Mariam, yeye ndiye ishara ya kiyama. Na Biblia inasemaje? Kwamba Yesu atarudi tena na huo ndio mwisho wa dunia. Iko wazi wazi. Neno la Mungu linasema hivi, wewe uliyepoteza wapendwa wako, mama uliyepoteza mumeo, uko mwenyewe, una watoto wadogo, huelewi watoto watasomaje, na sio uliyepoteza kwa kifo. Kuna wamama wamepoteza waume zao, waume zao wamekufa, wamekufa kifo cha kiroho. Wewe nawe tumia kanuni ya mjane uishi kwa furaha, kwa sababu kama mume wako amekufukuza, amekukimbia nyumbani, amekufa. Amekufa tu hata yeye, ila hajafa mwili huu, yani yuko hai ila kafa.
Kwa sababu kama yuko hai hakuna mtu anaweza kuacha familia yake. Tumia kanuni ya mjane uishi kwa furaha. Kanuni ya mjane inasemaje? Isaya 54 na fungu la 5. Neno la Mungu linasema hivi: usiogope, anza fungu la 4. Maana hutatahayarika, usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena. Kwa nini? Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Usiogope. Usiogope kwamba sasa watoto utaleaje. Mungu anasema yeye anakuwa mume wako. Mume wako amekukimbia, wachana na mpango wa kando, kando kando. Mwambie Mungu, mume wangu ameondoka, wewe utakuwa mume wangu kama ulivyosema. Na akiwa mume wako, watoto wako, si yeye ndio baba yao, watasoma vizuri, wataishi vizuri, na hata wewe utafurahia maisha.
Amen.
Kifo ni kitu kibaya sana kwetu. Kifo ni kitu kibaya sana. Na kila mara tunalia. Kila mara tunalia. Nilimwambia nafikiri dadangu pale, Mama Mbaga, kwamba mtaa wetu sisi tunaokaa kila wiki tunatangaziwa kifo, taarifa ya msiba. Akaniambia ni kwa sababu wengi hapo ni watu wazima wa, unajua kuna mitaa ya watu ambao ni wastaafu staafu tu, hiyo mitaa hiyo hiyo hiyo. Lakini pia nina kundi ambalo tunalingana umri na tulikaa eneo moja, hatumalizi mwezi bila kuwekewa msiba, msiba. Hata sasa hapa msiba, msiba. Kwa sababu tunalingana umri, umri wa watu wazima. Kifo ni kitu kinachoumiza, lakini je, tukae chini tunakujikunja na kulia kwamba hatuna msaada? La, msaada tunao. Wanawake wanaathirika zaidi wanapofiwa kuliko wanaume. Kwa nini kuliko wanaume? Kuna mambo fulani wanaume wanaathirika zaidi kuliko wanawake, na kuna mahali wanawake wanaathirika kuliko wanaume. Kama wanawake walikuwa tegemezi, kwamba anamtegemea mumewe kila kitu, lazima utaumia. Kuna maisha tunaita katika mahusiano, mahusiano ya A, herufi A. Herufi A ili ikae, hii hapa usipoweka hii hapa itaanguka, sivyo? Lakini kuna herufi M na kuna herufi H. H si unaona kabisa ilivyokaa. Alafu kama hapa ameshikana mikono Hapa wasiposhikana mikono hii inaweza kusimama? Haiwezi. Lakini angalie M ilivyokaa. Umeona eh? Kuna mahali wanawake, hasa wanawake ambao wanamtegemea mumewe kila kitu. Wenyewe wana majina yao wanaitana, sitaki kuyasema, hayo majina ni mabaya. Wanajiita eti golikipa. Golikipa kwa mwanamke ni nzuri sana, ichukue. Kila mwanamke nataka awe golikipa. Mimi mwenyewe ni golikipa. Unajua golikipa maana yake? Sikia hii. Golikipa yeye ndiye ana timu. Golikipa timu inamtegemea. Alafu golikipa anavaa jezi tofauti na wengine. Si ni kweli? Eh? Anavaa jezi na tofauti. Alafu golikipa ndiye anayecheza kuliko wote. Naangaliaga kidogo tu, mimi sio mpenzi wa mpira. Maana mpira na mbinguni wapi na wapi. Sikia. Unamuona pale golikipa pale mbele, eh? Yaani wakicheza huku anafuata huko huko. Mpira ukirudi huku na yeye anaenda huko huko. Golikipa huyo. Sawa eh? Kwa hiyo golikipa ni muhimu ili timu isifungwe. Huyo ndio apaswa kuwa mwanamke.
Amen.
Sasa sikiliza magolikipa wengine wanavyoharibu maneno. Kuna magolikipa wa namna hii. Sijui kama wapo lakini. Na wanawake huwa wanafanya hivi. Ila kwenye mpira hakuna golikipa anafanya hivyo. Huwa wanafanya hivi magolikipa wanawake wengine ambao madishi yanayumba. Anakaa anaangalia anasema, "Hey, jamani. Hey, ile timu wachezaji wake jezi yao mbaya. Mijezi mibaya. Hey. Angalia, angalia yule mchezaji, miguu yake ilivyopinda. Miguu imepinda, jamani, miguu imepinda, miguu imepinda huku magoli yanafanyaje? Si atafungwa. Shetani anakufunga kila namna.
Mtoto huyu mimba kajazwa, huyu huku hataki shule, uchumi huku unakusumbua, ni unafungwa magoli na ibilisi. Kaa golini wewe. Kaa golini. Sawa, kwa maombi yako na kaa golini. Na wachezaji wako wakicheza hivi wanacheza. Kwani sifa ya mke mwema Biblia inasemaje katika Mithali 31? Mke mwema huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake.
Amina.
Haziangalii hivi. Anasema taa yake haizimiki usiku. Wakati wengine wamelala, yeye anawaza, yule mtoto wangu pale kama simuelewi elewi, Baba wa mbinguni nakupa yule mtoto wangu, tengeneza. Asante kwa ajili ya mume wangu, lakini simuelewi elewi huyu baba. Lakini mbona anarudi usiku sana? Lakini mbona amekuwa mkali sana? Mungu wangu nisaidie. Kama nina shida ndio anakuwa mkali, Baba nirekebishe mimi, nisaidie tabia yangu, nigundue makosa yangu. Mwanamke golikipa. Na wanawake wengi sana wana kazi ya kuangalia timu pinzani, kuangalia mambo ya watu, familia za watu. Shetani anakufunga migoli. Unataka kufungwa na shetani, angalia familia za watu. Neno la Mungu linasema hivi kwako mtu wa Mungu. Ninasoma Isaya 41 na fungu la 10. Anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Haleluya.
Amina, amina.
Usiogope mjane.
Amina.
Usiogope ambaye umetelekezwa na mume. Lakini pia naenda mbali zaidi, usiogope ikiwa watoto wako wamekudamp. Unajua, unaweza ukawa umelea watoto wako vizuri kabisa kwa maadili, wamekuwa na wanakazi zao, hawakukumbuki tena hata kupiga simu. Ninyi watoto wetu tunawahitaji kuliko chochote. Hatuhitaji pesa zenu, tunawahitaji ninyi. Yaani hata ile ukisema halo baba, halo mama, mmeshindaje leo, mnaendeleaje? Kwetu tuna furaha ya pekee. Usije ukafikiri kwa sababu wazazi wako wana kila kitu basi hawakuhitaji. Wewe ni kitu cha thamani kwetu. Usiogope. Kifo kimekukaribia, mpendwa wako amelala, usiogope. Usiogope.
Amina.
Tunapoita wajane, unakuta wajane ni wengi kuliko wagane, si ndio?
Amina.
Widow ni wengi kuliko widower, si ndio hivyo? Hivi tatizo ni nini? Kuna somo nimefundisha kwa nini wanaume wengi wanakufa mapema. Ukiangalia hata kijijini kwako wabibi wamejaa tele, si ndio? Wababu wachache au hamna kabisa pengine. Hata ukiangalia kanisani wajane ni wengi sana, sawa eh? Unaweza ukaandika jina langu Deborah Urio, kwa nini wanaume wanakufa mapema? Utapata hilo somo alafu ulisikilize. Kuna maisha tunaishi, kuna mambo tunafanya na yanapelekea wapendwa wetu hawa kulala mapema zaidi. Ingawaje sio wote waliolala sababu ni hizo, lakini basi sababu zipo. Nyingine huwezi kuzikwepa, yani za kibiolojia huwezi kukwepa, tulivyoumbwa wanawake na wanaume. Kwa hiyo usiogope, usiogope. Kama ilivyo ya kina kikubwa, ya kina na ukubwa, upendo wetu husadifu na vile tunavyoumia wale tunaowapenda wanapoondoka. Mwandishi huyu ameumia sana na kifo cha mke wake. Na ukiangalia waliishi maisha mafupi sana, kama ana miaka 43, 44 amelala. Ina maana wameishi maisha mafupi sana, si ndio? Na ndio maana kama mnakumbuka juzi nafikiri niligusia kwamba wewe ambaye bado una mume, wewe bado ambaye una mke, usifanye kosa. Muoneshe upendo wote, usibakishe mahali. We mama, muache mume wako akufurahie vile anataka, ili siku ukimkosa usikae hivi, hilo wanalofundisha nilikuwa sijawahi mfanyia, ningekuwepo ningefanya hivyo. Fanya sasa hivi. Niliwaambia kama siku nyingine unataka asioge mwenyewe, kaa chini muogeshe, mwekee kigoda akae, muogeshe mpaka mwenyewe uridhike. Kaa chini mlishe ashibe, yani fanya yote, yani fanya yote kana kwamba anataka kuondoka leo kesho.
Amina. Amina.
Na we baba, hujui kwamba hakuna awali iliyo mbovu. Mpende mke wako kiasi kwamba akikosekana usijutie. Akikosekana usijute. Anasema mwandishi amenifurahisha sana. Anasema huyu mchungaji kwamba tuliishi maisha ya furaha ingawaje Ndoa yetu haikuwa kamilifu. Ndio, hakuna ndoa iliyo kamilifu. Kila ndoa ina mapungufu yake. Sasa utasema, mbona kumbe wengine wanaishi kwa furaha, wengine hapana? Ni kwa sababu ya ubongo wako unavyowaza wewe. Kwa sababu mambo yale yale yaliyofanya ndoa nyingine zivunjike, mambo hayo hayo yanafanyika kwenye ndoa nyingine, na wenyewe wapo wanaishi kwa furaha.
Amina.
Zaburi 125, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele.
Amina.
Mvua inyeshe, jua liwake, mlima uko pale pale. Haya, milima ya kule wewe hujawahi enda, huijui. Milima ya kwenu, kwenu wengine mmetoka Tambarare, eh? Milima ya kule ya Upareni, ya Uluguruni, milima gani tena? Kule kwetu kule Mbeya huko sikuna milima. Iko hapo siku zote.
Mwanza.
Unapomtumainia Mungu kuna kitu tofauti kwako. Kuna vitu vidogo vidogo utaviignore. Na mimi huwa nawaambia watu, tumia kanuni inaitwa IFF. I, ignore. F, forgive and forget. Usichokonoe chokonoe kila kitu. Wachana na kuchokonoa chokonoa. Waswahili wana msemo wanasema, ukimchunguza bata humli. Ila bata ni haramu kwako, usisahau. Bata ni haramu. Mwenyezi Mungu amemharamisha, sisi hatuli. Sawa eh? Lakini anamaanisha ukichunguza chunguza kitu hautaishi nacho kwa furaha. Maombolezo, kuumia unapopoteza mpendwa ni kawaida, kulia ni kawaida. Unakumbuka Yesu alilia katika kifo cha Lazaro, sivyo? Lakini sasa wengi wanalia na kutamka, hapo ndio unakaa unamkufuru Mungu. Usilie unakutamka. Unatamka unajikuta kwamba umekosea. Mdogo wangu mimi anaitwa Grace, alikuwa na mtoto mmoja tu. Mtoto yule amekuwa, amesoma, amemaliza chuo, ameanza na kumsaidia mama yake. Siku moja ghafla ameenda kumsalimia mama yake. Kaa tuongee kidogo, acha tu mama na wai, nitakuja siku nyingine. Ndio siku nyingine mpaka wale wajarudi. Alienda akapata ajali. Tukiwa tunaogopa kwamba tutamwambia nini, ana mtoto mmoja tu. Alitushangaza. Alituuliza hivi, hivi Mariamu alikuwa na watoto wangapi? Eti Mariamu alikuwa na watoto wangapi, watu wa Mungu? Akatuuliza alipokufa alibaki na nini? Anasema afadhali ya mimi wangu amekufa kifo cha pap, hakuna maumivu. Lakini Mariamu alitoka na mwanae mbali, wakiendelea kumtesa mpaka pale msalabani wanamtesa. Tuliona imani ya pekee. Tulikuwa tunaenda kulia mahali ambapo hatuoni. Tukasema labda amechanganyikiwa tu, ni kifo. Siku nyingine atakaa sawa. Hamna, mpaka leo yuko hivyo. Imani ya pekee. Na ndio tunarudi sasa, Mungu haruhusu jaribu kwa mtu ambaye haliwezi.
Amina.
Si unaona wewe hata uko nao 6, 7, 5, 3, kaondoke kamoja, maneno utakayoyasema. Kuna mambo yanakutokea kwa sababu Mungu anakuringia. Mungu anakujivunia kwamba hili hata ukiruhusu kwake halina shida, ruhusu shetani. Haya, nimekuruhusu, nenda mguse. Sasa usimwaibishe Mungu. Hapana. Kitabu cha Zaburi, theluthi moja ya kitabu cha Zaburi ni maombolezo. Ndio maana mimi rafiki yangu kipenzi ni Zaburi. Ni kitabu kizuri sana. Kitabu kile ni maombolezo. Kimetengwa kwa kuomboleza. Katika kuomboleza tunakoma kudanganya. Katika kuomboleza tunatambua kwamba hatuko tena na udhibiti wa hali yetu. Katika kuomboleza tunamimina kwa uaminifu mioyo yetu kwa Mungu katika kuhisi kwetu kutokuwapo kwa amani ya Mungu mioyoni. Na hivyo basi kuomboleza si kwamba huna imani, hapana. Katika kuomboleza katika Biblia, neno letu la mwisho linahusu kusudi la tumaini letu, ya kwamba siku moja hatutaomboleza tena. Yesu, Bwana Yesu ambaye kwa kupitia mateso yake na kifo chake msalabani ametuokoa, na kwa hiyo anaelewa udhaifu wetu na mahitaji yetu. Utasoma katika Waebrania 4 fungu la 15 na 16. Bwana Yesu anafahamu kila hali. Kama ni njaa anafahamu, si alipitia? Kama ni kusemwa vibaya, alisemwa vibaya nafikiri kuliko mtu yeyote. Kila kitu, maumivu ya mwili, kejeli na dhihaka, anafahamu. Sawa, anafahamu. Kwa hiyo hali yako hiyo Mungu anaifahamu unayopitia.
Ruhusu Mungu akufariji. Ruhusu kwamba uone hiyo ni kawaida, haikutokei wewe tu. Umesikia? Lakini pia tunasoma katika Maombolezo 3 fungu la 22. Fungu zuri sana. Anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Ingawa kifo na huzuni vinaweza kutufanya tuanguke katika hali yetu, hatuanguki zaidi ya kuangukia katika mikono yenye upendo wa Mungu. Kwa maana moyo wake huguswa na huzuni yetu, na yeye ndiye anayetupeleka mbele hata wakati hatuelewi. Hauko peke yako, huzuni yako Mungu anaiona. Una huzuni ya upweke. Kuna wakati mabinti wetu amefika umri ana feel kabisa upweke. Usiogope, Mungu wako anaona hali yako. Upweke usikupelekee kutenda dhambi. Na hata hivyo ukisikia upweke, mwambie Bwana Yesu, mimi na feel upweke, nikumbatie. We mjane, kuna wakati kama mwanadamu utasikia upweke, utajisikia upweke. Mwambie Bwana Yesu, najisikia upweke, nikumbatie, hujanikumbatia vizuri, nikumbatie, bado nasikia upweke. Yeye ni mwaminifu.
Amen.
Siku ya leo ni siku ya maombi, na hivyo nitaomba watu watatu hapa mbele. Usipokuja nitakutaja kwa sababu nakujua. Mmoja atakuja kuombea somo la leo. Wale wote walioondokewa na wapendwa wao, Bwana wape faraja. Wale wote ambao waume zao wamewatelekeza, Bwana awape faraja. Lakini si hivyo tu, kuna wanawake na wao akili zao hazina akili, wametelekeza waume zao, wamewakimbia, na wao waume hao nao Bwana awape faraja. Alafu mwingine ataombea ustawi wa ndoa zetu. Ustawi, Bwana aimarishe ustawi wa ndoa zetu. Na mwingine ataombea watoto wetu katika dunia hii iliyoharibika. Bwana alinde uzao wetu huko uliotawanyika. Bwana aulinde, Roho Mtakatifu asiwapungukie. Haya, mkuje hapa mbele, alafu mimi nitaombea jambo jingine la nne. Haya, mkuje hapa mbele. Aha, mnataka niwachague. Asante sana, nawachagua. Mama hapo, Mama Mbaga anayefuata. Na huyo mama naomba aje kuomba. Yes, huyo huyo. Ndio, ndio. Njoo utuweke mikononi mwa Mungu. Alafu taa zinanipiga hadi sioni kule. Mchungaji, nimeona umeingia. Njoo mchungaji. Yes. Mama, utaombea wapweke, wajane, wagane, waliotelekezwa, hao wote waombee wewe. Pastor, wewe utaombea. Utaombea Mungu aimarishe ndoa zetu. Changamoto ndogo ndogo zikaondoke. Bwana tuimarishe. Tuishi kwa furaha nyumbani, pamoja na kuwa kuna tuchangamoto. Vichangamoto mimi huwa naviita kama vidada, wapare wanajua vidada. Yaani huwezi kusema unaumwa nini. Lakini mara sijui kama mgongo vile, yani huwezi hata kwenda hospitali. Kuna ndoa zina vidada. Sawa eh? Yaani wanaishi lakini wana vidada, vigonjwa vigonjwa ambavyo havieleweki. Bado watatu wajaja. Unataka bado nikutaje? Si uje tu. Unataka nikutaje bado? Unasikia raha nikikutaja? Njoo mwanangu naye tabasamu vizuri mwalimu, njoo. Ndio. Twende magotini. Sisi tutawawakilisha mbele za Baba. Ataanza pastor, unakumbuka chako cha kuombea? Mama, unakumbuka chako cha kuombea? Iye, utaombea wajane. Wewe utaombea watoto wetu, nyie vijana nyie. Bwana awaelekeze kwenye njia iliyonyooka. Kama huwezi kupiga magoti kama mama. It's okay. Yes. Pastor, anza.
Seigneur, notre Dieu, notre Père, nous sommes à genoux, signe d'humilité, devant ton trône de grâce. Père, pardonne-nous dans ton trône de grâce. Nous voulons en ce moment, nous voulons remettre nos familles, nos foyers, qui connaît beaucoup de problèmes sur le plan conjugal. Nous voulons que notre Père et notre Dieu, que tu sois au centre de nos foyers et que tous les problèmes que nous traversons dans nos foyers, dans la vie de couple, dans le mariage, que cela trouve solution à tes yeux. Nous savons que le diable n'est pas content. Il n'est pas vraiment content afin de pouvoir troubler, accaser nos familles. Et nous voulons implorer ta présence en ce moment où nous venons, Seigneur, d'écouter le message venant de ta servante. Et que tout ce message que nous avons appris de le début jusqu'en ce moment, que nous puissions le mettre en pratique et que ton nom Jésus soit au centre de nos foyers, de nos mariages et de nos vies de couple. En ce moment, nous voulons, Seigneur, te demander ta bénédiction divine qui soit apportée dans nos vies et que ta paix règne dans nos foyers et que ton amour règne dans nos familles. En Jésus, nous t'avons ainsi prié. Par les doux noms du Père et du Saint-Esprit, nous t'avons ainsi prié. Amen.
Amen.
Tuombe. Asante Mungu wa mbinguni, asante kwa wema wako Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Umeweza kutufikisha katika jioni hii njema. Tunakushukuru kwa sababu Mungu umekuwa ni mwema. Bwana, umeweza kutufundisha somo zuri ambalo linatufundisha namna ya kukabiliana na shida pale tunapopatwa na matatizo. Mungu wa mbinguni, tunaomba neema kutoka kwako na hekima ili uweze kutufunulia zaidi na zaidi namna ya kuepukana na hiyo hali Bwana. Lakini mbele yako nakuja nikiomba ombi moja kwa ajili ya sisi vijana wa kanisa hili la Mbezi Beach na vijana wote ulimwenguni. Bwana, unatujua kijana mmoja mmoja aingiapo na atokapo. Unamjua Bwana toka alivyozaliwa kutoka tumboni mwa mama yake hadi sasa hivi. Mungu wa mbinguni, tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Tuna changamoto nyingi ambazo zinatuandama, lakini zaidi ya yote Bwana, shetani anatuhitaji na Mungu pia anatuhitaji. Tupe upeo wa kipekee, tupe nguvu ya kuweza kuchagua upande ulio sahihi. Zaidi ya yote, katupe hekima ya kushinda haya majaribu, kwa sababu sisi pekee yetu hatuwezi. Tusimamie Bwana, tubaki kwenye njia ile ambayo tulifundishwa na wazazi wetu ya kutegemea wewe Mungu wa mbinguni. Zaidi ya yote tunajikabidhi kwako. Hata sisi wengine ambao tumetoka tupo mbali na wazazi wetu, Mungu wa mbinguni katupe upendo wa agape. Tupe upendo ambao utatuunganisha sisi na wazazi wetu pamoja na wewe Mungu wa mbinguni. Zaidi ya yote tukikutegemea wewe Mungu wa mbinguni, lakini tukikushukuru kwa ajili ya upendo huu ambao umetupa Bwana. Lakini zaidi ya yote, ombi langu la pekee nalo kuja mbele zako, naomba Bwana kutukumbushe ahadi zako, namna ya kuishi kama vijana katika ulimwengu huu wenye shida nyingi. Mikononi mwako Bwana tuikabidhi hivyo tukiwa tumeomba kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Ee Mwenyezi Mungu, wewe ndiye uliyetuumba. Tunawaombea wajane waliotelekezwa na walioachwa. Ee Mungu, wewe unajua mchango wa mwanamke katika familia na katika taifa. Akina mama ambao ni wajane, ambao wametelekezwa, ambao wameachwa. Ee Mungu, tunakuomba uwashike mkono, tunakuomba uwe faraja yao, tunakuomba uendelee kuwasimamia na kuwaongoza.
Amen. Amen.
Ee Mungu, wewe ndiye uliyetuumba, unajua udhaifu wetu, lakini unatupenda jinsi tulivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, uendelee kuwashika mkono hawa akina mama ambao wana uchungu moyoni. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu wetu mwenye nguvu na uweza wote, pamoja na hayo watoto wako walioleta mbele zako, ninaomba maombi yao na yangu na ya watoto wengine ulimwenguni kote, yakawe harufu nzuri mbele ya kiti chako cha enzi, ukatujibu sawasawa na mapenzi yako. Tunakuja mbele zako Baba, tunaomba utujalie kujaza mioyo yetu Roho Mtakatifu. Tujaze Bwana Roho Mtakatifu ili dhambi na makosa yakakome maishani mwetu. Baba, tunatamani kuwa watu wako halisi. Tunatamani mahusiano yetu yakaimarishwe nawe. Jioni ya leo zungumza na kila mtoto wako. Roho wako Mtakatifu amkumbushe tulipoanza safari ya kiroho na wewe, wapi tumekuacha. Tunaomba uimarishe familia zetu kiuchumi na kiroho. Nyumba zetu zikawe madhabahu. Nyumba zetu Bwana zikawe mahali ambapo wewe upo, tukizungumza nawe na tukijifunza neno lako na kusikia sauti yako kwa njia ya maombi. Tunaomba bariki familia zetu, zipe amani, uzitenge mbali na maovu ya dunia hii Baba, ukatutendee wema kama Nuhu ambaye uliokoa mke wake na watoto wake na wake wa watoto wake. Baba, umetuambia mpaka kizazi cha 4. Tunaomba Baba ukakumbuke agano hilo na ahadi yako kwa ajili ya utukufu wako. Tunapotoka hapa na kuelekea majumbani, tembea pamoja nasi na uturudishe tena kesho kwa ajili ya wema wako. Tunaomba amani yako ya pekee mioyoni mwetu, amani ambayo ulimwengu hauwezi kuitoa. Amani Bwana Yesu uliyotuahidi. Tupe amani katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka yote tunaomba. Amina.